Naitwa Musa Yanga.
Musa Yanga.
Musa Yanga.
Umeona mnyama anafanya promo.
Ana lolote, nimeweka Mayele wametulia. Angalia vibe lao kimya. Musa Yanga.
Wewe peke yako.
Nakwambia jeshi la mtu mmoja.
Wapo kibao.
Hatari, hatari nakwambia.
Hebu nionyeshe uko unafanya. Hebu nionyeshe uko unafanya.
Hii hapa hii.
Tetema, tetema, nipe kama ile ya kutetema. Mtani kesho ana mechi kesho.
Mtani ana mechi kesho, lakini nakwambia kwa Yanga hii hatoki, lakini mtani huyu kesho anaweza kashinda, lakini sio kwa Yanga hii.
Sawa, hicho umekitoa wapi hichi?
Hii kaka GSM.
Ili goli ilikuwa goli ili.
Ili kwa goli Jesse John anatangaza ile mechi ya Makolo na Yanga, Kolo anapigwa kamba mbili na Mayele.
Goli.
Sikiliza hiyo.
Hebu.
Fiston Mayele.
Hizo ni tambo za shabiki wa Young Africans ambaye anatamba kuelekea mchezo wa Simba.
Ukimuona mamba na kenge wamo, msafara wa mamba na kenge wamo, kenge wameonekana kwenye msafara. Nasemaje?
Ndio.
Ukimwona mamba ujue kenge wamo, shughuli ya mamba kenge wamekuja.
Amefanya Anatamba na goli la Mayele mpaka leo.
Nasemaje? Msafara wa mamba na kenge wamo.
Ndio.
Mamba leo anafanya mambo yake, kenge naona wametokea wengi.
Ndio.
Nunua tiketi zenu za bure za shilingi 2000. Sisi tunauza tiketi kulingana na ukubwa wa klabu ya Simba.
Mwakitalima, kesho mnyama anapambana na Nyasa Big Bullet wa Malawi ambaye mmemfunga kule Lilongwe.
Naam. Yeah.
Niambie, unadhani mambo atakuwaje kesho?
Kesho Nyasa Big Bullet ya Malawi nakupa maelekezo.
Nipe maelekezo.
Anakula bajaji, anarudi nyumbani, anakula bajaji.
Tatu. Inawezekana tatu.
Hazina mbambamba.
Ndio.
Hatuna sisi. Na kesho mwanao mtoto wao mwenyewe Peter Banda anawaweka.
Peter Banda anashinda kesho.
Kama kawaida.
Anafunga goli.
Chama anaweka, Peter Banda anaweka, Moses Phiri anamaliza.
Mwakitalima, wewe ya mambo unatoaga wapi?
Mimi nakwambia, mimi niko chumbani, mimi niko uvunguni.
Unachunguliaga wapi?
Ninalokwambia tukutane kesho kabla mpira hujaisha. Mnyama, narudia tena.
Umewasikia Big Bullet wanavyosema?
Mnyama kesho anashinda goli 3, ziweke kwenye chaki.
Tatu. Ndio.
Hutaki nitakuja kukwambia. Akituletea kiburi tutapiga 4.
Kuna hayo matatu Peter Banda yumo.
Peter Banda yumo, Chama yumo, Moses Phiri yumo. Usiofu, utakuja kunitafuta.
Brigedia, umemtaja Moses Phiri. Moses Phiri umemtaja.
Hatari sana mwamba yule.
Itakuwaje hiyo?
Goli lake naona Takafu ameliposti jana.
Wameliposti.
Yeah.
Tikitaka.
Tunajua Sako alibeba kiatu kwa sababu ya tiktaka. Leo tunazungumza habari ya Moses Phiri. Yeah.
Unawaambiaje wananchi? Wananchi wamekuja hapa.
Hawanisumbui, waambie waangalie kazi inafanyika hapa.
Angalia mama anavyoenda huko. Asante Mwakitalima. Wacha niendelee kuzungumza na ndugu zangu ambao wapo kwenye hamasa za nimerudi Simba milioni, pasi milioni.
Kama kawaida, kama kawaida.
Uko vizuri? Unaendelea na hamasa. Njoo tukae kwa huku. Mpiga michango anasema tupate jua vizuri. Bwana, lile goli la Moses Phiri bado lina trend sasa hivi.
Ndo manake bonge moja la goli, bonge moja.
Lilichukua goli kama lile la Pape Ousmane Sakho.
Asumani Sako, Republic of Senegal. Propera mashine.
Propela mashine.
Hatari kaka.
Anaitwa Moses Phiri, generali, brigadier. Akifunga anapiga saluti.
Moses Phiri ana baya, ana baya. Yule ni General Moses Phiri. Yani yule ndo askari tosha namba moja kwa wale Waisraeli, nafikiri wanamuelewa yule Musa. Mwokozi, yule ni mwokozi. Musa Moses ana baya.
Anaitwa Musa.
Yule Musa Moses yule ndo aliwatoa Israeli kutoka Misri, alikuwa anapeleka nchi ya ahadi.
Wajina wako.
Japo yeye hakufika, alifika Joshua kakangwe.
Ndio. Pili atawatoa kutoka hapa mpaka nchi ya ahadi, robo finali ya Simba.
Ndo manake namwamini mno, anajielewa, anajitambua na anajua wana Simba tunahitaji kitu gani.
Ndio.
Nilipata bahati ya kuongea naye akaniambia, Moses, Wajina.
Wajina wako.
Mzee wa pasi milioni.
Ndio.
Simba sio kuku.
Simba nyatiwi baba.
Kama kawaida kaka.
Nyoka hiki kwenye tenga.
Hatari kaka.
Akasemaje Moses?
Anachonambia ni sio na wasiwasi. Ameanza, tutaenjoy, tutafurahi. Kwa hiyo sina wasiwasi naye, namwamini mno.
Magoli ya tikitaka kama mmeyazoea.
Ndio maana yake.
Unajifunzia wapi?
Magoli yote mazuri yanapatikana ndani ya Simba Sports Club kakaangu. Tunajielewa.
Ameanza Sakho, amefuata pili. Sasa hivi nani?
Yoyote yule anakufunga. Si umemuona Jonas Mkude, hata wale wa jela jela wamemuelewa ni mtu ana gani?
Ndio.
Yoyote si anakufunga, itategemea siku hiyo jinsi uchezaji wa mchezaji yote, kama amechangamka vizuri tunapata matokeo, kwa tuna pressure na yote.
Mkude anaweza kupiga tikitaka?
Anajua fundi Mkude.
Mkude huyo.
Ala la la, yule ndo mwenyewe Mkude kwa tiktaka.
Fundi wa tikitaka.
Anajua yuko kamili gado.
Wewe umejuaje? Umejuaje?
Mimi napata bahati kuondoka kwenye kuangalia mazoezi na muonaga Jonas Mkude mashine.
Umemwona mazoezini anapiga matikitaka.
Anamuelewa. Yuko vizuri mno. Mkude sasa bado okla, okwa, utaona mbona utafurahi.
Wote wanapiga matikitaka.
Wote karibu timu nzima. Paka Aishi Manula mwenyewe naye anajua kupiga tiktaka kaka.
Aishi Manula.
Siku utaona tu kuna game ikipigwa kona akienda kule mbele, atapiga goli la kona kwa ajili ya tiktaka, tutapata matokeo.
Simba sio kuku.
Kama kawaida.
Kama Manula anafunga goli siku hiyo sijui itakuwaje?
Ndo hatari, ndo maana naambiaga watu wakae waelewe. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, simamia kichwa ndo utajua makalio na umuhimu gani kaka. Hatari kaka. Tunajiamini. Mshamba elewi.
Sio amesemaje?
Yeah.
Hamshikiki?
Hatukamatiki, hatuzuiliki. Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Pasi milioni 5, milioni 7 vitu vya kawaida kakangu.
Anapigwa pasi ngapi? Anapigwa pasi ngapi Big Bullet?
Tuwapigi pasi nyingi za kwa milioni 9 na laki 5 tu. Pasi milioni 9 na laki 5.
Wa Malawi hao.
Wanajua.
Kutoka Lilongwe.
Lupaso wanajua.
Wamefika kwa Mkapa.
Yaani wanaelewa.
Hawachomoki.
Hatuna baa sisi Lupaso.
Peter Banda anacheza kesho.
Mnyama atakushoka Malawi anakimbia kama upepo.
Propela mashine.
Hatari. Hatari.
Mtoto mdogo dogo hivi.
Huku mnyama atakushoka Malawi Peter Bande, Republic of Malawi. Huku tuna Asumani Sako, Republic of Senegal.
Republic of Senegal. Ndio.
Propela mashine. Kwa hatuna pressure na yote kakangu.
Ndio.
Tunajiamini. Kama unavyotuona tuna enjoy.
Amna mangapi?
Amna mna tatu, wakijipindua 5 4, wakijipindua 5 6 kama kawaida.
Amna tatu. Itakuwa umejitakia.
Hatuna baya sisi.
Saa ngapi unaingia uwanjani kesho?
Saa 10 kamili ishaingia mechi saa 1. 10 kamili niko Lupaso, sina pressure na yote kakangu.
Simba sio kuku.
Simba nyatiwi kaka.
Acha tuendelee kutia dua.
Kama kawaida nyoka bebi kwenye tenga kaka.
Wanangu akiwekwa kwenye tenga siku na matobo anachomoka.
Anachomoka. Ndio maana yake.
Hiyo inamaanisha nini hiyo?
Yani aliozoea kazoea. Aliozoea kazoea.
Ndio.
Kakangu.
Nikushukuru Simba Ulaya.
Pamoja pamoja.
Simba sio kuku.
Usidharau mkono kijiko, usidharau mkono kijiko kinanunuliwa kaka.
Simba kijiko kina afu kinapotea.
Ndio maana yake.
Kijiko unaweza usikione utakulia nini tena?
Mkono haupotei.
Mkono upo pale pale. Unatembea nao.
Kama kawaida kakangwe.
Sawa sawa, ngoja nizungumze na ustazati hapa.
Si unaona?
Dada. Dada, au niangalie. Mambo vipi?
Safi.
Una enjoy?
Na enjoy sana.
Wana Simba.
Simba nguvu moja.
Niambie mchezo wa kesho unautazamaje?
Mchezo wa kesho nautazama kwa macho matatu, mchezo wa kesho mzuri, tunategemea ushindi mnono.
Mangapi?
Magoli 3-0.
Magoli matatu. Hii nyinyi ndio mnakuaga kule jukwani nyinyi tangu dakika ya kwanza mpaka mwisho.
Kama kawaida, kama kawaida.
Hamchoki.
Hatuchoki.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka kwa nini mnafanya hivi?
Mpaka ya mwisho. Hamasa kwa wachezaji wetu.
Hamasa.
Hamasa.
Kesho magoli umeniambia mangapi mnashinda?
3.
Nani na nani anafunga?
Nani nani anafunga?
Au tuachie wenyewe.
Hao tuachie wenyewe kweli.
Nikushukuru.
Asante.
Poa, mimi naendelea kuzungumza na ndugu zangu ili hamasa ndugu yangu. Cheki kwanza, endelea kusikiza burudani kutoka kwa Faida ambaye anaimba hapa. Wewe hatari kabisa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT.
Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.